Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tulisimama siku chache zilizopita katika aya ya 15 katika surati Al-Buruj, Dhul Arshil Majid, mwenye kiti. Dhul Arsh, mwenye kiti. Al-Majid, neno Al-Majid bimaana tukufu. Hal hapa maana Dhul Arsh, mwenye kiti, sahibul arsh. Kwanza kabla kuelezea Al-Majid, tutizame hii neno Dhul Arsh. Dhu na dha na dhi, sahib, yani mwenye kumiliki kitu, na i'rabu yake inakuja kama ilipo katika sentensi, katika jumla. Inapokuwa katika kitendo cha mtenda fa'il inakuwa dhu, inapokuwa katika kitendo cha mtendwa, sehemu ya mtendo wa maf'ulun bih, inakuwa mansub kwa fatha dha, na inapokuwa katika jar, fi halati jar majrur, inakuwa dhi. Kwa hivyo hutumika dhu na dha na dhi. Taban katika lugha wanasema min al-asma'i al-khamsa, hatuingii katika hizo asma al-khamsa, lakini katika hizo moja ndio hii dhu. Na dhu ikiwa katika mfumo wa fatha mansub dha, kama aya tele ziko katika Qur'ani, man dha alladhi yuqridu Allaha, dha, yupi huyo ambaye anaweza kumkopesha Allah. Man dha alladhi yashfa'u indahu, nani huyo anaweza kuomba shafaa mbele yake ila biidhni. Man dha, inapokuwa dha kwa fatha, kwa alif, Man dha alladhi yansurukum min ba'di. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Nyingi ayat nyingi sana zimekuja kwa dha na dhu na dhi, kama pia zimekuja kwa majina yao Dhannun wa Dhalkifli wa Dhalqarnain. Imetumika pia kwa dhu, Dhulqarnain, wayasalunaka an dhil qarnain. Kwa hivyo hutumika kwa dha, dhu na dhi. Wallahu dhul fadli alazim. Tukitazama dhu sasa, wallahu dhul fadli alazim. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, na ikiwa mtu mwenye shida basi msubiri mpaka Mwenyezi Mungu akimfungulia ili akulipe deni lako. Wallahu azizun dhuntiqam, mwenye kulipiza kisasi hashindwi na kulipiza kwa waovu. Wa rabbuka alghafuru dhu arrahma, dhu rahma, mwenye mwingi wa rehma. Au pia nyingine dhu rahmatin wasi'a, bila alif lam, dhu rahmatin wasi'a. Kadhalika hata dhu zimetumika aya nyingi sana. Wa Firaunu dhul autad, iko dhu pia katika aya nyingine dhul autad. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Haipati hii ila yule mwenye kusubiri au mwenye hadhi kubwa sana. Inna Allaha huwa razzaq dhu alquwa, dhu alquwati almatin, mwenye nguvu madhubuti kabisa. Hata katika Wanajm nasema dhu mirratin fastawa, anakusudiwa Jibril. Au mwenye mali anaambiwa atoe kwa mujibu wa uwezo wake, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Kadhalika kwa dhi pia zimekuja nyingi katika aya za Qur'ani. Napitia kutoa mifano ili tuone neno dhu na dha na dhi linavyotumika. Dhi wa bidhil qurba wal jari dhil qurba wa yuti kulla dhi fadlin fadla wa ala alladhina hadu, kama Yahudi haramna, tumewaharamishia nini? Kulla dhi dhufur, kila wenye makucha. Wa fawqa kulli dhi ilmin, juu ya kila mwenye ilmu alim, mwenye kujua zaidi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa hivyo tunaona Au nyingine aya, biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, katika surati Ibrahim, biwadin ghairi dhi zar'in, amekaa Nabii Ibrahim na Hajar katika bonde isiyokuwa na miti. Amekaa, inni rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in. Naam. Au imetumika sad, mfano walqurani dhi dhikr, Qurani yenye dhikr ndani yake, yenye kukumbusha. Quranan arabiyan ghaira dhi iwaj, Qurani ya Kiarabu isiyokuwa na makosa ndani yake, au haijenda songo mbingo, yani imekwenda haina crookedness. Kwa hivyo hapa imenyoka kabisa, kila kitu wadhih kabisa, inabainisha kwa wadhi. Kwa hivyo nyingi sana. Min Allahi dhil maarij, Surat Sala Sail, na au katika nini, au it'amin fi yawmin, au kulisha siku ya nini, siku ya njaa kabisa, dhi masghaba. Kwa hivyo utaona imetumika dhu na dha na dhi hasab nini i'rabu katika sentence, katika aya hapa. Dhul arsh, al arsh tumesema nini? Kinaya ala nini? Ala mulki llah, ufalme wake unakupa picha ya kiti, inakupa picha ya ufalme wake, utukufu wake. Yani wakati unapozungumza kiti cha mfalme, inazungumza enzi yake na uwezo wake na nguvu zake na utukufu wake. Ikiwa mfalme unasema kwamba utukufu wake na maamrisho yake yote kwa ajili ya kiti chake, dhul arsh. Kwa hivyo arsh ni kinaya, ina depict kwamba huyu mtu ana ufalme. Mulkihi jalla jalalu dhul arsh wa tanfidhihi, utekelezaji wake, anapotaka kitu anatoa amri tu. Alqahr, anapokahirisha na kulazimisha jambo, hii yote huwa anafanya mwenye dhul arsh. Na mtu mwenye arsh bila shaka anakuwa na majd. Almajd dhu arshin, majid, mwenye nini? Mwenye sharaf kubwa sana na heshima kubwa sana, alikamilika. Almajd ni sifa za ukamilifu. Almajd kama wanavyosema, talaqi kulli sifati alkamal wal khair, zinapokutana sifa zote za ukamilifu pamoja na mambo mema yote anayofanya, khair yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Rabbana huwa almajid almutlaq, yani dhati yake sharif mtukufu, sharifun dhatuhu, aljamil fialuhu, vitendo vyake vyote vyema, aljazil atauhu, kipawa chake kikubwa kwa wingi, aladhimu nawaluhu, anatoa kwa uadhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekamilika, lahu almajd almutlaq wa comprehensive, wa ukamilifu kabisa, subhanahu. Lahu alizza, lahu sharaf, lahu alazama, naam, azalan wa abada, tokea kabla kila kitu na baada kila kitu. Naam, hiyo ndio maanake nini? Maanake almajid, inapokamilika sifa za nini? Alkamal wal khair. Na hapa ndo wanasema kwamba sifa hizi zinaenda sambamba, sifa hizi zinakwenda nini? Sambamba. Fi'luhu wa iradatuhu, kitendo chake na anapotaka kwake, kutaka kwake, mutalazimatan, zinakwenda sambamba. Idha arada faal wa idha faala arad, anapotaka anafanya na anapofanya ndio anataka. Hapa ndio unakuja nini kwa kukamilisha yaliyotajwa, faalun lima yurid, mtendaji hasa kwa kila anachokitaka. Wewe binadamu mna upungufu, sio kama Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe dhaifu, inakupasa kwa wakati mwingine dhurufu zinakukaa kwamba unashindwa kufanya jambo, udhaifu wako unataka kitu unashindwa kufanya.
Na wakati mwingine unafanya kitu unashindwa kukataa kwa sababu umezidiwa na dhurufu, circumstances zinakuzidi, nguvu za wengine zinakuzidi, uwezo wako unakuzidi. Kwa hivyo utaona kwamba hapa faalu lima yurid, kwa kile anachokitaka nakifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu wakati gani anafanya kile anachokitaka? Anapomiliki kila kitu. Ndio hapo kuna dhul arsh. Tukirudi tena dhul arshi almajidu imetiwa kwa dhamma, na tulielezea kabla kwamba inapokuja almajidu dhamma, hii dhamma manake imeendelea kutaja sifa za Mwenyezi Mungu zilizotajwa katika aya zilizopita. Anasema nini hapa? Innahu huwa yubdiu wa yuid, yubdiu wa yuid wa huwa alghafuru, moja hiyo, alwadudu ya pili, dhul arshi, mwenye kumiliki arshi, moja kwa dhu, kwa sababu yote marfuu bidhamma na imekuja dhu, alghafuru, alwadudu na dhu alarsh, mwenye kiti, mwenye kumiliki ufalme, kiti cha enzi. Halafu nakuja almajidu, mwenye majid na utukufu uliokamilika. Hapa ikiwa dali na dhamma almajidu, kuendelea kutaja sifa za Mwenyezi Mungu kama alghafuru, alwadudu, dhul arshi na almajidu. Ikiwa pia qiraa nyingine dali na kasra almajidi, dhul arshi almajidi, inakuwa sifa ya arshi, arshi iliyokamilika utukufu wake. Hakuna kitu alichokiumba kikubwa kama arshi yake, kitu cha mwanzo kuumbwa na vitu vyote vingine vilivyoumbwa ukilinganisha na arshi yake, basi si chochote kama chembe ya mchanga kwenye jangwa kubwa. Hiyo ndio arshi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sifatul majd ya ukamilifu wa maumbile yaliyoumbwa, ikiwa kwenye kiti, basi itakuwa dhul arshi, mwenye arshi ambacho ni majidi, inafuata mudhafu ila al-arshi, mudhafu ilayhi. Kwa hivyo inaposomwa kwa qiraa dhul arshi al-majidi kwa kasra, sifa juu ya al-arshi iliyokamilika. Ikisomwa kwa dhul arshi al-majidu, sifa kwenye asmaullah al-husna zilizotajwa juu, al-ghafuru al-wadudu wa dhul arshi al-majidu. Kwa hivyo qiraa zote mbili zimepokewa. Na ikiwa majidi kwenye kiti, kama tulivyosema al-arshi lahu al-majd fallahu amjad, sifa ya majidi ya Mwenyezi Mungu kubwa zaidi. Naam. Na kauli kama hii almajidu almajidi tunakutana tena katika aya ya mwisho kabisa, fi lawhin mahfudhin. Mahfudh ni sifa ya lawh, na ikija mahfudhun inaleta maana nini? Bal huwa Qur'anun majidun na mahfudhun, imehifadhiwa Qur'ani iliyo aya kabla yake, mahfudhun fi lawhin. Tutaelezea tutapofika inshallah, lakini wacha tutazame hapa tunaposema dhul arsh almajid, mwenye kiti cha ufalme na amekamilika sifa zake za utukufu. Kwa hivyo yeye faalun lima yurid. Unajua kwamba idha arada shay'an yahduth, anapotaka kitu Mwenyezi Mungu kinakuwa tu. Huwa faalu lima yurid, bimaana fi'luhu baina alkafi wan nun, fi'luhu baina alkafi wan nun, baina kaf na nun, kun fayakun, kun fayakun. Kwa hivyo hapa ikiwa Mwenyezi Mungu anasema kun fayakun, ina maana kwamba binadamu anapotaka jambo hawezi kusema kun, kuwa na ikawa, abadan. Hizi sifa za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapofanya jambo anatoa amri kun, ina maana kwamba bighairi i'ana, hata kimsaada, mkamilifu wa kuweza kufanya chochote, bighairi ihtiyaj, hahitaji kitu. Wewe binadamu unahitajia raw materials, vitu vya kutengezea kiti chako unachokitengeneza, katafute mbao, Umekosa mbao tena huwezi kufanya kiti. Tafuta mada, materials. Mwenyezi Mungu hahitaji materials kwa sababu yeye ndio mwenye kuumba materials tokea mwanzo. Hakukuwa na kitu akaanza kuumba kila kitu. Hana haja kungojea time. Ukimwambia kwa seremala nataka nitengezee kiti, atakwambia njoo baada siku mbili, baada wiki, njoo baada saa, subiri nitakufanyia robo saa, nusu saa, nitakumalizia. Anazana kila kitu, na vipande tayari mambao, anaungaunga tu dakika 5, lakini kahitajia time. Tarabus zaman, kungojea kwa wakati. Mwenyezi Mungu anafanya kun fayakun, hamna time. Uwezo wa binadamu kamjalia Nabii Suleiman alipotaka kiti cha Bilqis kifike pale, lakini kulihitajia wakati. Ilikuwa anatafuta time gani anaweza kufanya mtu akamletea kiti kutoka huko Yemen mpaka kufika kwake pale. Kuna aliyesema kwamba mimi nitakuletea kabla nitakuma min makanik, kabla hujaondoka katika kikao chako hichi cha mkutano hichi, masaa saa mawili kitakoshafika. Yule kaona mbali, alladhi indahu ilmu min alkitab, aliyesema nini? Au kina ifritu min aljinni, wengine huyu kasema nini? Kabla an yartadda ilayka tarfuk, wewe hujafumba ukafumbua, sio umefumba umefumbua, ile kufumba na kufumbua, kaona kiti kishatulia kimekaa mbele, lakini time ndogo ipo, a fraction of a second ni time. Mwenyezi Mungu hahitaji hiyo, kun fayakun bighairi tarabbus zaman. Subhanak ya Rab, subhanak ya Rab, faalu lima yurid. Inapofika stage ya kuelezea kwamba Allah faalun lima yurid, hapa ndio unapoona adhamatullah na utukufu wake, kwa Mwenyezi Mungu anaweza kufanya kila kitu kwa sababu yeye anazo sifa zote zilizotajwa kabla. Huwa yubdi wa yuid, ndio kwa maana akawa faalu lima yurid. Huwa al-ghafur walwadud, anafanya anapotaka, faalu lima yurid. Huwa dhul arshi al-majid, mwenye ufalme na ufalme anaamrisha tu, kwa hivyo faalu lima yurid. Na sifa hizi ndizo zilizokufanya wewe mja ukamtukuza Mwenyezi Mungu na ukaona yote waliofanya ashabul ukhdud kwa kuwatesa na kuwaunguza walioamini, Mwenyezi Mungu kawacha waungue ili wawape sharafu kubwa peponi na kuwatukuza waumini hawa, na ili na wao wawatese na iwe mfano kwa wanaokuja baadaye. Mwenyezi Mungu hajataka kuwazuia wasiungue wale kwa sababu wameamini dini yake, ametaka kwa hikma zake kuwapa kitu kikubwa zaidi na kurithi ufalme wa peponi wa milele, na huwa faalu lima yurid. Na ili kuwajulisha watu wengine kwamba tizama, watu waliokuwa na imani walikuwa tayari kusimama kidete katika kauli ya la ilaha illa Allah, lakini wasiogope pia kuingizwa kwenye moto, lakini wanaitaka pepo kwa imani yao. Na kulivyokuwa Mwenyezi Mungu faalu lima yurid, amewapa subra ile. Mwenyezi Mungu amewapa kile anachokitaka, nacho nini? Ametaka kuwapa subra ya huu moto. Sema mimi namkufuru Mungu wa kweli na namwamini Mungu huyu wa ashabul ukhdud. Wamekataa, hata mwanamke na mtoto mchanga wamekataa. Kwa nini? Kwa sababu anajua Allah faalu lima yurid. Akitaka Mwenyezi Mungu basi sisi hatuwezi kuunguzwa, na akitaka tuunguzwe ili atupe neema kubwa badala yake, reward kubwa, jaza kubwa, liannahu faalu lima yurid, basi tuko tayari. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawapa moyo wa kustahimili ili watumbukizwe huko bila kuogopa wala kuwa na wasiwasi. Subhanaka ya Rabb, faalu lima yurid. Kwa hivyo baada hapa tutamalizia inshallah darasa ijayo aya zilizobakia kuanzia 17 mpaka 22.
Sababu ni maudhu mpya kabisa inakuja, hal ataka hadithu ljunud ila akhiri. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.